Leo nataka nizungumze kuhusu dalili za umaskini, lakini sizungumzi dalili za umaskini kiuchumi, kifalsafa tu, kifalsafa tu kidogo. Dalili kubwa sana ya umasikini ni vile ambavyo wewe unajiingiza sana kwenye mambo ya watu, kwenye maisha ya watu. Yaani unajua jirani amepigana na mke wake usiku, unajua jirani ajala usiku, unajua yule mtu wa Mwanza wa Dar es Salaam kule ametengana na mke wake, wamepeana talaka kwenye mahakama. Unajua, ukiona tu unajiingiza sana kwenye maisha ya watu, yani vitu vya watu vya kila siku kila siku kila siku, hicho ni kiungo kikubwa sana cha umaskini kwenye maisha yako. Kwa nini usifanye biashara zako mwenyewe? Mind your business, kuwa na vitu vyako mwenyewe, fuatilia vya kwako. Na kwa bahati mbaya ukienda mjini kununua magazeti, magazeti unaonunua masikini ya Mungu ni magazeti ya udaku tu, fulani kavaaje, fulani kashonaje, nywele katengenezaje. Vitu vya kwako utavifanya saa ngapi? Hicho ni kiungo kikubwa sana cha umaskini. Zaidi ya asilimia 75 ya umasikini wote unazalishwa na kujiingiza kwenye maisha ya watu wengine. Mimi rafiki yako wa karibu, nimejaribu tu kukusaidia kidogo. Asante.